Naam, karibu na hii ni MISHPLUS TV. Kabla hujafanya chochote, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele. Leo bana, mabingwa mara nne wa kombe la ligi kuu Tanzania bara wanataka kunyanyua kikombe kingine cha Azam Sports Federation Cup. Hivyo wamejipanga vizuri kabisa dhidi ya Yanga leo pale Kigoma. Na hichi ndicho kikosi bana cha wekundu wa Msimbazi kitakachoanza leo dhidi ya wana Jangwani. Namba 1 golini anasimama Aishi Manula. Tunafahamu uwezo wa Aishi Manula na kuwa ni moja kati ya magolikipa waliokuwa michomo mingi sana katika msimu huu. Hivyo kocha Didier Gomes Da Rosa ameona katika dabi hii ni vizuri akaanza na Aishi Manula. Namba 2 anasimama beki Shomari Kapombe, ambapo tunafahamu uzuri wa Shomari Kapombe kwenye kupandisha mashambulizi na kurudi kukaba. Nambari 3 anasimama Hussein Shabalala, naye pia ana kazi ya kukaba na kupandisha mashambulizi. Katika nambari 4 anasimama Pascal Serge Wawa, moja kati ya mabeki wenye experience sana katika dabi hizi za Simba na Yanga. Hivyo Da Rosa ameamua kumsimamisha Wawa. Nambari 5 anasimama Joash Onyango kuongoza safu ya ulinzi wa Simba Sports Club. Nambari 6 amesimama Tadeo Lwanga, mkata umeme anayehakikisha safu ya kati isiweze kutengeneza mashambulizi. Nambari 7 amesimama mwamba kutoka Lusaka, Clatous Chama, ambaye atakuwa ana lengo la kusogeza mashambulizi mbele. Nambari 8 amesimama Mzamiru Yassin, ambapo leo kibarua chake ni kutengeneza mapande yenye faida kwa washambuliaji. Nambari 9 amesimama John Raphael Bocco, ambapo tunafahamu John Bocco sasa ni mfungaji bora kabisa, hivyo kocha Didier Da Rosa hakumwacha nyuma. Nambari 10 amesimama Chris Mugalu, moja kati ya wafungaji wazuri kabisa, ambapo Mugalu tunafahamu ndiye anamuweka Meddie Kagere bench. Nambari 11 anasimama Luis Jose Miquissone, ambapo tunafahamu Miquissone ataelekea Al Ahly, ambapo Simba wamekubali kumwachia kwa kitita cha fedha cha karibu bilioni 1.3. Hicho ndicho kikosi cha Simba kinachoanza dhidi ya Yanga leo. Usisahau kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Muda wote ulikuwa nami Paul Francis. Tukutane next time. Bye bye.